Mo, mmepoteana Algeria. Kipigo cha magoli 2-1 kimetosha nyie kupoteza mchezo. Ilikuwaje hapo jana?
Hali ilikuwa ni mbaya kwa upande wangu mimi, yaani sikutarajia kama tungepoteza mchezo na namna ambavyo tumeingia na kwa kujiamini. Tactical approach ya mwalimu Fadlu Davids niliona ilikuwa ni nzuri kabisa, ingawa aliintroduce mfumo mpya kabisa ambao hawajawahi kucheza kwa mara ya kwanza, mfumo wa 3-5-2, kwanza na back 3 eneo la nyuma, akaua winga asili moja, Shomari Kapombe ndo akamtumia kama winga timu ikiwa ina possess mpira. Niseme tu tulicheza vizuri sana first half, tukadominate vizuri na tukaongeza kila kitu, chance creation zilikuwa nne, tukapata moja ya Shabalala, tukapata goli la mwanzoni. Kwangu mimi lile goli tunasema ndio goli bora msimu huu. Kwa wakati tuzo zinatolewa za CAF mwaka huu pale nchini Cairo, pale nchini Misri Cairo, basi Shabalala atavaa suti na yeye mwaka huu kwenda kuchukua tuzo ya goli bora la CAF la mwaka huu, na imani hiyo.
Kipi ambacho kimefanya mmepoteza mchezo ambao mlikuwa tayari nyie manahodha wa mchezo huo?
Kwanza kujiamini kupitiliza, lakini pili poor marking, kukosa umakini kwenye zile dakika 15 za mwanzoni kwenye kipindi cha pili. Tuliingia kama vile tumemaliza game. Wao waliingia mpango mkakati wa kupata bao la mapema ili warejee mchezoni. Ndio walichokizungumza kule kwenye dressing room kwenye ile first half, unanielewa? Kwa hiyo tulivyorejea kipindi cha kwanza cha pili, kama vile tumejisahau, tumezubaa, pa, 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 ukapata kona, pa, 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 goli. Tunaanza kuja kasa, pa, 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 wanapata goli la pili, ndio wakamaliza mchezo. Kwa hiyo hatukurudi mchezoni mapema wakati tunakuja kipindi cha pili, na hii hali imetokea mara ya pili hata kwenye mechi ya Yanga hatukurudi mchezoni kwa haraka kwenye kipindi cha pili. Tuna tabia hiyo, huu kama vile kaugonjwa kameanza kutunyemelea. Kwa hiyo niseme hapo ndipo tulipofeli. Lakini kingine, kuna zoni yetu ya uzuiaji tulicheza na back 3, maana yake tulikuwa na Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh. Kuna namna ambavyo utumikishaji, maana yake kila mmoja kumwelekeza mwenzie nini afanye nini asifanye, kulikuwa kuna shida kidogo kwenye communication. Ndio maana unaona hata mpira uliopigwa wa kichwa juu ulikuja kuwa assist kwa forward alifunga goli, uliokolewa, unaelewa? Ina maana kama kulikuwa kuna communication baina ya watu watatu nzuri, isingekuwa hivyo, ingekuwa tofauti yake, unanielewa? Lakini kingine ni kwenye eneo la kiungo lionekana kama kupwaya, hasa kiungo cha ushambuliaji, namna ambavyo timu ilishindwa kuifungua defense yao ambayo ilionekana ni ngumu na kurahisisha mashambulizi kwenye eneo la mbele na hatimaye kutengeneza nafasi na sisi kuweza kuzitumia kupata magoli.
Hapo bila shaka unamtaja Charles Ahoua.
Of course Jean Charles Ahoua jana hakuwa bora mchezoni. Huo ndio ukweli, wana Simba watakiwa waujue, na ukweli sote ni mchungu, lakini mimi Dr. Mohamed Hamisi mzazi wa Cuba nimekuwa ni mtu mkweli kwamba Jean Charles Ahoua jana hakuwa mchezoni, hakuwa kwenye ubora ambao tumetarajia. Ni mchezaji bora sana ambaye ana takwimu nzuri sana by statistics, ukiangalia ndo kafunga goli nyingi sana kwenye kikosi chetu NBC Premier League, lakini ndo most assist huyu NBC Premier League. Lakini ukiangalia amepata tuzo nyingi sana kwenye kikosi chetu cha klabu ya Simba kwenye michezo 11 ambayo tumecheza NBC Premier League. Lakini jana alikuwa anaifanya kazi ya ushambuliaji kuwa ngumu kwa sababu alikuwa harahisishi mpira kuanzia kwenye maamuzi ya haraka na sahihi, yeye alikuwa afanyiki miguuni mwake. Lakini pili, kuiunganisha timu ya nyuma na mbele, ili alikuwa afanyi kazi hiyo. Lakini chance creation, kutengeneza nafasi kwenye eneo la mbele, na ndio maana unaona mchezaji kama Leonel Ateba alikuwa hawezi kukaa kwenye eneo lake la juu, alikuwa anarudi chini kutafuta mpira kwa sababu alikuwa hapati fida, hana mlishaji sahihi wa kumletea mpira miguuni kwenye eneo ambalo yeye ni sahihi la ushambuliaji. Kwa hiyo alikuwa analazimika kuhangaika kushoto au kulia au kurudi deep kuchukua mpira kwa sababu wale fida wawili ambaye Jean Charles Ahoua pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ambaye walicheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji hawakufanya kazi ya kumletea mpira nani Leonel Ateba ambayo huenda labda alipata open pass. Hakuna nafasi ambayo ni open chance ambayo aliipata Leonel Ateba ambaye unasema ni ya kimfundi, alilishwa na eneo la idara ya ushambuliaji ambayo unasema kwamba nafasi hii alikosa, ilikuwa ni ya wazi, haipo. Maanake hapo ndipo tulipoweza kupoteana na hatimaye tukaweza kupoteza ushindi kwa bao mbili. Ukiangalia kuna moment mbili ambazo Jean Charles Ahoua alikokota mpira, alikuwa na nafasi nzuri two against one, nafasi ambayo alikuwa anaweza kulazimisha kuingia kwenye box alafu atulie achague post ya kufunga, ni far post au near post.
Au atulie afanyiwe mazambi, refari atenge penalti, lakini yeye akafanya maamuzi ya kurudisha mpira kutoa kwenye box kurudisha nje ya penalty box. Unanielewa maana yake? Alikuwa ni sehemu.
Wataalamu wanasema ni mchezaji mvivu, ni mchezaji ambaye hataki kabisa kuguswa kwenye mpira, kitu ambacho hakipo.
Yaani jana alikuwa anatukaba. Kiukweli alikuwa anatukaba Jean Charles Ahoua, na mimi nimekuwa surprised enough why mwalimu Fadlu Davids aliamua kumpanga dakika zote 90 pamoja na makosa ambayo alikuwa anayaona, ambao hata mtu ambaye sio mwalimu wa mpira wa miguu ukiangalia makosa ya wachezaji mmoja mmoja, aliyeongoza kufanya makosa mengi ni Jean Charles Ahoua. Kwa nini alimwacha? Katika kila moment ambayo Simba ilihusika kwenye kupoteza mpira, yeye alihusika. Ukiona mpira umepotea Simba kwenye eneo la katikati au la juu, Jean Charles Ahoua ndio source. Amepoteza mpira mara 12, idadi kubwa sana kuliko watu wote ambao wamecheza jana uwanjani. Kwa hiyo niseme tu jana Awesu Ali Awesu alikuwa na moment nzuri au alikuwa na nafasi nzuri ya kudumu kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza huyu Jean Charles Ahoua na kulihudumia vizuri zaidi ya Jean Charles Ahoua ambaye alionekana kupoa dakika za mwanzoni kabisa. To me, kama ningekuwa ni coach, Jean Charles Ahoua alipaswa acheze first half, alafu Awesu Awesu aje kumaliza mchezo second half, na hatimaye ni tumaini kubwa kwamba tungeondoka na ushindi mkubwa.
Debora Fernandes Mavambo anaingia kipindi cha pili, nadhani cha kwanza baada ya kuumia, cha pili baada ya kuumia Hamza, sio? Ilikuwa bila shaka ni kitu ambacho mlikitarajia wana Simba. Nipe performance ya Debora Fernandes Mavambo.
Alicheza vizuri, lakini Debora Fernandes Mavambo sio side 10. Aliingia kwenye eneo la kutengeneza double pivot kwenye eneo la kiungo, ni central midfielder. Angepata mtu wa kumrahisishia kazi, pasi ambazo anazipiga ina front pass zingekuwa zina advantage kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Hazikuwa na advantage kwa sababu hakuna mtu wa kacha hiyo, yani mtu wa kaliba hiyo hayupo. Angekuwepo Awesu Ali Awesu ambaye ukimletea mpira yeye anachukua mali, anapeleka mbele, anafungua defense yote ya kushoto, ya kulia, ya katikati, kupitisha mpira, kuangalia zile channel, proper channels, wapi apeleke mpira, wapi atengeneze shambulio la hatari, ingekuwa na faida kwa Simba. Lakini alivyoingia Mavambo alicheza vizuri, lakini hapakuwa na faida kubwa kwa sababu hapakuwa na connection kati ya kiungo namba 8 na kiungo namba 10 ambao ndio uti wa mgongo kucheza timu, pamoja na kwamba back four ilikuwa inalindwa na namba na Sing Sheet ambaye pia alicheza kama Abdulrazak Hamza na kuumia. Kwa hiyo niseme tu jana tulikuwa tuna deserve kushinda kwa kweli. Ukiangalia on paper kikosi chao na cha kwetu hakuna tofauti kubwa sana, lakini ukiangalia on paper namna ambavyo tumecheza jana kwa kujituma first half, we deserve to win. Ni makosa madogo madogo ambayo tumeintroduce kwenye mechi kubwa kama ya jana ambayo ametupelekea sisi kufungwa. Unajua mechi hizi kubwa za CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ukikosea kidogo tu utabakia ninge. Yaani ninge. Unajua unaweza ukacheza dhidi ya Pamba Jiji ukakosea mara 5 na usiadhibiwe. Unaweza ukakosea dhidi ya Ken Gold kutoka pale Mbeya zaidi ya mara 6 na usiadhibiwe. Lakini ukikosea mara moja kwenye CAF Champions League na au CAF Confederation Cup unaadhibiwa, my brother, sababu ni michuano mikubwa ambao watu wana IQ kubwa, ni maturity, watu wamekomaa, wana uzoefu mkubwa, wana kiu ya mafanikio, wako faster zaidi ya muda. Kwa hiyo ukizubaa kidogo unaachwa feri. Jana tumekosa vitu vinne: uharaka, quickness, sharpness ya kufanya maamuzi sahihi kwenye eneo sahihi tu, na zote hizo zote four parameters ambazo tumekosa jana ndizo ambazo wao wamezitumia kutuadhibu sisi: uharaka, maamuzi sahihi na wakapata magoli mawili, unanielewa? Lakini mtu kama Jean Charles Ahoua unaitoa mpira, unapoza shambulizi, unakaa na mpira mguuni, hatima yake unanyang'anywa. Kocha Fadlu anatakiwa aliangalia hili kwamba kuna pamoja na kwamba Jean Charles Ahoua ni kipenzi chake, lakini bado Awesu Awesu ana uwezo wa kucheza na sehemu kubwa zaidi na akadeliver more kuliko Jean Charles Ahoua. Au mchezaji akiboronga asiendelee kumng'ang'ania kumhodi uwanjani, anapumzishwa Messi, anapumzishwa Cristiano Ronaldo, anapumzishwa Mbappe, Rodrigo, Vinicius, wanapumzika wakiboronga. Sio kila siku atakuwa na game nzuri. Kocha naye pia anatakiwa aliangalie hilo.
Simba mliingia kama favorite kwenye hili kundi kwa sababu mlikuwa poti namba 1, lakini mpaka sasa hivi mko nafasi ya tatu. Ya kwanza akiwa ni Constantine ambao wameshinda michezo yote miwili. Mnajiona wapi kwenye grupu hili?
Sisi hili group tutaongoza
Kwa hesabu zipi?
kwa sababu michezo minne iliyobakia tutashinda yote na uhakika. Na yule Constantine atafungwa kwa Mkapa.
Constantine akienda Bravo anaweza akatoa sare au akafungwa. Constantine akikutana tena na Sfaxien, mechi itakuwa ngumu sana brother.
Kafungwa jana pia.
Ni itakuwa ngumu sana hiyo mechi. Mimi nakwambia.
Hana alama hata moja yule.
Nakwambia itakuwa ngumu, lakini sisi tutachukua alama zote, michezo yote minne, alama 12 jumlisha alama 3 tulizozipata, tuna alama 15, tunaongoza group.
Mbona kama ni hesabu za vidole? Mmepoteza nyie na Yanga, mmepoteza kwenye nchi hii moja.
Sisi usitufananishe na Yanga. Yanga bado ni mtoto mdogo. Yanga anatakiwa akopi na kupesi kwa Simba. Yanga mtu wa juzi huyo. Sisi kimataifa tumekomaa sana brother.
Lakini mmepoteza wote.
Sisi kimataifa level zetu na kina National R, Mamelodi, lakini Yanga mtoto mdogo usimlete katika hatua hizi. Hata 10 bora ya CAF hayumo.
Yanga huyo.
Yanga huyo huyo, hata 10 bora ya CAF hayumo. Mtoto mdogo usitufananishe na watu kama hao. Yanga wa kawaida sana. Wao wenyewe ngogo wanajua kwamba wao ni watoto wadogo kimataifa. Simba huku ni mkubwa sana brother. Ndio maana jana tumeingia kama favorite wa mchezo na tumeingia kama nani? Kama giant wa mchezo, na yule Constantine ameingia kama underdog. Na ndio maana Muhindi jana akapigwa nyingi. Muhindi amempa Simba kushinda. Kwa sababu nani? Ni giant. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo walioweka kwa Sfaxien, kwa Constantine wamekula hela nyingi kwa sababu kitimu kidogo kimefunga timu kubwa, unaelewa vizuri? Kwa mchezo ulikuwa ni wa kwetu. Kwa hiyo Yanga hawezi kutuacha nayo sisi. Sisi ni wakubwa sana brother.